Planta media.
Mfanyabiashara wa Uganda na mpenzi wa zamani wa nyota wa muziki wa Bongo nchini Tanzania Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, Zari Hassani amepata mpenzi mpya yapata mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu alipotangaza kuvunjika kwa uhusiano wake na mwimbaji huyo wa Zilipendwa na Haleluya. Mpenzi huyo mpya ambaye amemtaja kuwa Bwana M katika mtandao wake wa Instagram ndiye aliyechukua mahala pake Diamond Platnumz, yani kama mrithi fulani hivi. Akitangaza uhusiano wake mpya katika mtandao huo wa kijamii siku ya Ijumaa jioni, Zari Hassani alisema kuwa mpenzi wake mpya amemkubali yeye pamoja na watoto wake wote watano. Kwako wewe mpenzi, nimejifunza mengi, nakumbatia maisha na pia nakumbuka maisha yalivyokuwa kwa sababu ya unyenyekevu wako. Nimekuwa nikifikiria maisha yangu ya baadaye, lakini sikuweza kujua maisha hayo yatakuwa vipi. Watoto watano, wanaume wengine, lakini bado ukaniona mimi kuwa mwanamke mrembo zaidi, alisema Zari katika chapisho lake ambalo limevutia majibu na watu kukomenti watu zaidi ya 100,000 na watu walilike zaidi ya 300,000 hivi. Akaongezea kuwa kwamba nakupenda sana Bwana M, yani kama amemficha fulani tunavyosema kama X hivi, si unajua, na sio vitu vyenye thamani unavyonionyesha. Nimeviona hivyo hata vikuu na vizuri zaidi, lakini ni wewe, moyo wako, uwepo wako na vile utakavyofanya mimi na wanangu kukuhisi wewe ndio baba bora. Wewe ni jasiri sana Bwana M. Watoto watano, mimi mwenye umri wa miaka 38. Wow. Umetumwa kutoka mbinguni mpenzi, na kupenda Bwana M. Aliongezea Zari katika chapisho lake hilo. Basi mbali na posti hiyo, mfanyabiashara huyo wa Uganda Zari the Boss Lady alizungumzia kuhusu nafasi yake katika kujenga maisha ya wapenzi wake wa awali ambao amesema hawakumpenda kwa dhati. Zari hakusita kuwakemea wale wanaodai wanamjua mpenzi wake mpya katika ukurasa wake wa Facebook. Wacheni kile ambacho wanablogi wanachapisha, lengo nalo ni kuvutia usomaji katika blogi zao, alisema na kuongezea, mimi napenda na kuwajenga wanaume wangu. Mimi sio mtu anayekusanya na kuondoka. Mimi hutazama kile tulichokubaliana kwa lengo la kuongeza baraka katika mapenzi yetu, alisema Zari. Tangazo hilo limevunja matumaini kwa wafuasi wa Zari au Zarina Hassan huyu na Diamond waliokuwa nayo kwamba siku moja pengine wawili hao watarudiana. Watu walizani kwamba itakuwa kuwa tu wafu watarudiana. Kwa sasa Zari kama unavyoona ameshatambulisha mpenzi wake mpya, na pia Diamond tunajua kwamba uwepo wake kwa bibi Tanasha Donna Oketch. Ni wakati wa siku ya wapendanao ya Valentine Day mwaka 2018 ambapo Zari the Boss Lady Zarina Hassan, mwanadada mrembo kutoka kule nchini Uganda, aliingia katika mtandao wake wa Instagram ambapo ana wafuasi kwa sasa 5,400,000 ili kutangaza kwamba alikuwa anasitisha uhusiano wake wa miaka mitatu na nyota huyo wa wimbo wa Tetema, ambao kwa sasa ametoa ngoma ya The One, inazungumzia Diamond Platnumz Chibudi Simba. Bwana, hata hivyo Diamond aliamua kuendelea na maisha yake na mtangazaji wa Kenya Tanasha Oketch ambaye ameapa kufunga naye ndoa na mapenzi yao yanaendelea kushamiri kama unavyoonekana katika mitandao ya kijamii. Zari Hassan ana watoto wawili na Diamond na wengine watatu ni wa mumewe wa zamani marehemu Ivan Semwanga. Tayari kuna habari kwamba Diamond na Tanasha wameanza maandalizi ya harusi yao Kimya kimya hivi, lakini kwamba sisi kama Planta Media pia tutaendelea kukunyapia nyapia na kukuletea zile story zote ambazo ni za moto zinazoendelea kutrend katika social media. Basi drop your comment katika sehemu ya comment section box hapo ili utoe maoni yako kuhusiana na Zari, Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, kama hujasubscribe usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea hapo. Utakuwa umetisha kinoma noma kwa kujiunga na familia ya Planta Media ambayo ina zaidi ya watu 130,000 kwa sasa.